Yes, ni siku nyingine tena, karibu sana na hii ni breaking news kutoka hapa Rich Media. Niko hapa na full package stories na barua nzito kabisa iliyotumwa bodi ya ligi ya Tanzania Premier League Board, taarifa kwa vyombo vya habari ama taarifa kwa umma, na niko hapa na barua hapa ambayo wameelezea swala zima la mechi ya Young Africans dhidi ya Azamfc, lakini pia na mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu. Nikianza na ligi kuu NBC Premier League mechi namba 45 nukta ngapi nukta Yanga Sports Club ambayo walicheza juzi kati hapo kwa 3-2, ambao Azam walikuwa na 2 lakini pia Yanga walikuwa na 3. Sasa barua hii hapa na izungumza kama hivi. Wachezaji Mudathir Yahya kutokea Dar es Salaam Young Africans na Feisal Salum Feitoto kutokea Azamfc wametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja kwa kosa la kukataa kupeana mikono na waamuzi na wachezaji kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 22, 2023. Wachezaji hao walisimama katika mstari wa kuingia kiwanjani touch line, yani touch line, wakati wa zoezi la kupeana mikono kisha kuingia baada ya zoezi hilo kukamilika. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41.554 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu Janet Balama kutoka Iringa ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi wa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42.1.11.8 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mbali na hapo, story nyingine kubwa ni swala zima ya Dar es Salaam Young Africans katika timu ya Singida Big Stars ambapo walicheza juzi ilikuwa ni 2-0, ambapo wenyewe nao binafsi wamepewa faini hiyo. Mbali na hapo, story kubwa ambayo ilikuwa imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni Simba Sports Club na Ihefu ilikuwa 2-1. Ilikuwa swala zima la yule shabiki aliyepigwa jukwaani. Tulishuhudia video hiyo ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Barua nayo imetoka na tulifanya exclusive interview na mtuhumiwa mwenyewe, nikizungumzia shabiki mwenyewe wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Alizungumza mengi sana, tulizungumza naye pale Temeke jijini Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia itakuwa ni vyema kabisa nikusomee barua hii ipoje na upate kusikia kile ambacho wamezungumza bodi ya ligi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesikitishwa sana na kitendo cha ukatili na vurugu kilichofanywa na mashabiki kadhaa waliokuwa wamevaa fulana zenye rangi mbalimbali zikiwemo nyekundu Simba Sports Club na blue kumshambulia na kumpiga shabiki mmoja aliyevaa jezi ya klabu ya Yanga katika mchezo tajwa hapo juu. Kitendo hicho ni kibaya sana kisichokubalika michezoni kwani kinaharibu taswira ya ligi yetu. Hivyo bodi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama inakamilisha mchakato wa kutambua mashabiki wote waliohusika katika tukio hilo kabla ya kuwachukulia hatua kali. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana viwanjani ili kudumisha upendo na umoja wa michezo. Sasa by the way, nadhani mtakuwa hamjafahamu na hamjapata pengine interviews ya mtu huyo ambaye alijeruhiwa juzi kati, na tulifahamu kabisa, tulishuhudia mengi ambayo yalitokea. Sasa hapo mbele nimekokea video hiyo ambayo tutashuhudia kile ambacho kimetokea katika hatua hapa na pale ambapo tukio hilo lilifanyika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia tulipata fursa ya kufanya exclusive interview katika kijio chake kilichopo pale Temeke Mapipa. Sasa msikilize akifunguka.
Mimi shida yangu ya kwanza nafikiri hapa kidogo pana mapungufu, pamepungua kidogo hapa, lakini hili ni jicho lilikuwa limeathirika kidogo, na mpaka hata sasa hivi katika uangaliaji wangu kidogo kuna, yani naona kama vitu vingine mara mbili mbili kidogo kwenye hili jicho.
Siku ya Jumapili ni siku ambayo kuna moja ya video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha shabiki wa klabu ya Yanga akishambuliwa na mashabiki wa Simba Sport Club kwenye mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wengi walikuwa wakijiuliza yule ni nani na alikuwa anakaa wapi na ni mkazi wa wapi, kwa sababu hisia za watu wengi zilikuwa zikijiuliza ni mpira wa miguu huu ndio unasababisha mtu anashambuliwa vile au kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea. Sisi tumefunga safari mpaka hapa kuja kuzungumza na shabiki ambaye alikuwa akionekana kwenye ile video akishambuliwa na mashabiki wa Simba Sport Club, kumjulia hali yake na taratibu ambazo zimeendelea kuhakikisha kwamba usalama wake uko wapi mpaka hivi sasa na kitu gani ambacho kimefikiwa kwa ajili ya wale wote ambao walimshambulia. Niko naye hapo, utamfahamu jina lake na atatuambia ni mkazi wa wapi na ni nani hasa. Bana, habari yako?
Nzuri tu ndugu yangu.
Salama kabisa.
Salama tu.
Watu wanataka kufahamu jina lako ni nani na ile ilikuwaje kwanza siku ile?
Mimi naitwa Ali Sekamba, ni mwanachama wa klabu ya Yanga na ni security wa Yanga. Sio mwanachama tu, na ni security wa Yanga. Siku ile nilikuwa mimi naangalia mpira kama vile mashabiki wengine wanavyoangalia mpira. Baada ya timu ya upinzani wetu wenzetu wale, baada ya kuwa nakosa kosa magoli, ndio hapo nikuta mimi nimekaa sehemu, wakanifuata. Wakaja wakaniambia mimi ndo nazuia magoli yasiingie. Nikamwambia mimi sio goalkeeper, sababu goalkeeper ndo anazuia magoli mlangoni. Sasa mimi nitazuiaje magoli? Wakaniambia bwana, hapana, haiwezekani, hapa ulipo inuka na tukusachi. Nikamwambia mwezi mkanisachi na hamna mamlaka kunisachi na kuna sheria za kumsachi mtu. Wakaniambia sisi tutakusachi. Nikamwambia hamwezi kunisachi. Sasa alivyoona wale nguvu ndogo, akaongeza nguvu ya watu wengine zaidi. Basi katika walivyokuja, lakini kuna mmoja kidogo pale kwa kama vile mstaarabu fulani hivi, akabidi aulize wenzie, huyu tuamsachi au tuambebe, kuna kitu gani ambacho nyinyi mmemuona nacho? Akawa anaulizwa mtu, yule swali anaulizwa alikuwa yuko nyuma yangu. Yule jamaa kumbe ndio aliwapigia simu. Wakati naangalia nyuma yangu namuona yule mtu ambaye ni mtu ambaye namfahamu. Ni mtu ambaye tuko naye kwenye mipira kila siku, ambaye wenyewe wananiita ni komando wa Simba. Bwana mmoja anaitwa Bwana Ngade.
Anaitwa?
Ngade. Ndio aliwapigia simu wale bwana wakaja. Yule bwana anawaambia, bwana nyinyi sikilizeni bwana, hawa watu wa Yanga wakorofi, nyinyi bebeni tu tukamsache mbele. Mimi nikagoma kusachiwa na nikagoma kuondoka. Basi ndio vuruma ilipokuwa imeanza.
Na pengine baada ya wakipindi wanasema kwamba usimame wa kusachi ilikuwa ni kama dakika ya ngapi hivi?
Umeona? Hiyo muda ilichukua hapo, hiyo zongo ilichukua kama dakika 5 hivi. Mimi
Na tayari Simba alikuwa ashapata goli la pili au ilikuwa bado?
goli la pili tayari washapata. Yaani goli la pili washapata tayari.
Na pengine wakati huo wa vurumai la pale alionekana mmoja ya mashabiki wa klabu ya Yanga alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Yule ni nani hasa? Kwa sababu
Yule mimi ni jamaa yangu ambaye tulikuwa tumekaa naye na baadhi hata vitu vyangu vilikuwa vimeanguka, yule ndio vingine aliviokota.
sasa watu walijiuliza pengine wakasema kama ni jamaa yako au kama tofauti ni Simba na Yanga, kwa nini walikufuata wewe na si yule wa pembeni yako pale?
Aha, katika kuja alivyotaka wote sisi ndo tuondoke. Lakini mimi ndo ni msemaji mkuu, nikamwambia hatuwezi kuondoka. Kwa sababu mimi ndugu yangu nilikuwa nimekaa naye, nikamwambia mimi siwezi kuondoka popote au hatuwezi kuondoka. Sasa walivyokuwa na dili hatuwezi kuondoka kwa sababu mimi nilikuwa nimevaa jezi ya Yanga kama vile mlikuwa mnaona, na kiunoni nilikuwa nimevaa kipochi cha Yanga ambaye kina nembo ya Yanga. Sasa wakaniambia Mungu kwenye kipochi ndio kuna mizigo umeweka. Kwa hiyo tufungue kipochi tukusache. Mimi nikagoma kufunguliwa kipochi kusache.
Baada ya vurumai lile pale, baada ya dakika kumalizika, pengine kuna taratibu zote za kisheria labda uliamua kuzifuata?
Naam, taratibu imezifuata na taratibu ziko nzuri. Na nina imani mpaka dakika hii hatua za kisheria zitachukuliwa na itakuwa ndio fundisho kwa watu kama wale wenye michezo kama ile.
Kuna mtu umemtaja hapo, umemtaja kwa jina la AKA, lakini labda unaweza kutuambia majina yake kamili na ni komando wa Simba labda tawi lake anapopatikana, na pengine labda amekutafuta baada ya ile vurumai kutokea pale uwanjani.
Hapana, simfahamu kwa jina lingine, namfahamu kwa jina moja tu hilo ambalo tumezoeana naye. Ni mtu ambaye tuko naye kwa ukaribu zaidi, tunakaa naye, tunacheka, tunaweza tukanunua chakula muda mrefu tu. Nipo nafahamiana naye toka enzi za wakina wale makomando wakina Makoe, tuko naye. Baada ya kina Makoe kuondoka ndo akaja ile tupsi nyingine ambayo unawaona pale waliokuwa wamekuja kunifanyia shambulizi.
Kwenye kungamua pale ulimngamua peke yake au kuna wengine pia uliwafahamu wale ambao walikuwa wakizunguka pale?
Pale ambaye ninawafahamu sio yeye peke yake tu. Sio yeye peke yake. Pale namfahamu bwana Ngade, namfahamu ambaye ndio mwenyekiti wao wa ile kundi anaitwa Sheame, pia alikuwepo, ndo katika watu ambao walikuwa wamewaagiza wale watu ili kuja kunishambulia, akiwemo na huyo Ngade. Namfahamu yule mwenye fulana ya blue yule wa Taifa Stars, yule anaitwa Hamza Dafa. Namfahamu yule ni katibu wa matawi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yule bwana kama Mpemba Mpemba.
Ya Simba.
Matawi ya Simba, ni katibu wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Bwana Hasani. Yule pia namfahamu tu.
Sasa bwana, umezungumzia wote, umewataja. Tunaamini kuwa Simba na Yanga ni watu ambao ni majirani, marafiki. Pengine labda kuna umoja wa makomando, nyinyi wenyewe mnakutana kuzungumza kwenye baadhi ya kazi, kwa sababu siku kadhaa nyuma tuliwahi kuona pia kwenye masuala ya semina mnaelekezwa namna gani ya kulinda timu zenu. Labda umoja wenu wa makomando upo au umetoa tamko lolote kuhusiana na hili sakata?
Kwanza wale sio wenzetu kwa sababu wale hawakuenda shule, hawakusoma wala hawajui sheria za ulinzi. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, klabu yetu ya Yanga imetupeleka shule, tumeenda kusomea taratibu za ulinzi wa uwanja. Umeona, yani uwanja wote, taratibu za uwanja wote tunazifahamu, tunahakikisha yani kishule zaidi. Lakini wenzetu unaona wa Simba hawana mamlaka hata kulinda uwanja kwa sababu hawakwenda shule, hawana semina za shule. Katika Tanzania timu ambazo zilikwenda shule za semina uwanja ni mbili. Ni Yanga ya kwanza, ya pili ni Azam. Hakuna timu nyingine yote ambayo inaweza kusimamia uwanja zaidi ya timu hizo mbili.
Kwa hiyo maana hata kuelekea dabi walinzi wa Simba hawawezi kulinda ule uwanja.
Simba huna mamlaka kulinda kwa sababu hana mamlaka, hana cheo, hana ile elimu ya kusimamia kulinda uwanja.
Pengine majeraha gani ambayo yamekusababishia labda baada ya kwenda hospitali daktari amekwambia kuna shida gani ambayo umeipata ya ndani kwa ndani pengine au ya nje?
Mimi shida yangu ya kwanza nafikiri hapa kidogo pana mapungufu, pamepungua kidogo hapa. Lakini hili ni jicho lilikuwa limeathirika kidogo. Na mpaka hata sasa hivi katika uangaliaji wangu kidogo kuna yani naona kama vitu vingine mara mbili mbili kidogo kwenye hili jicho. Yani haliko sawa. Maumivu ya pili ilikuwa ni kwenye mbavu. Mbavu zilikuwa zinanisumbua sana. Lakini nimeenda nimefanya x-ray, ikaonekana shida si kubwa sana kivile kwenye mbavu, nikapewa dawa, bado naendelea na dawa. Shida ya tatu iko kwenye mguu wa kulia. Huu mguu unanisumbua, ukanyage vizuri. Na hata ushauri wa daktari umenipa kuwa nisiutembelee sana. Yaani huku nilikuja tu kwa sababu ya kwenda polisi, nilihitajika kuja polisi kuonana na mpelelezi, ndio maana nikatoka huko. Lakini nikiwa nikae nyumbani, huu mguu ukishapungua uvimbe kiasi, ndio natakiwa nifanywe jinsi ya utaratibu wa ufunguaji wa mguu.
Baada ya video yako kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna jumbe mbalimbali zilikuwa zikiandikwa, kila mtu na perception yake. Wengine wanasema kuwa uliwafanyia vurugu watu wa Simba, wengine wanasema ulikuwa unaongea maneno machafu labda kipindi Simba wako moja moja. Kila mtu alikuwa anaandika la kwake analofikiria mwenyewe. Wewe binafsi yako nini unazungumza kuhusiana na hichi?
Hilo sio kweli. Sio kweli kabisa. Sikuzungumza na yule mtu uliokuwa nimekaa naye pembeni, ndio mtu wangu kwa tumekaa naye na tunapiga story. Sikuwa na ule upande tulikuwa nimekaa ni upande wa, yani kwa kifupi ule upande una Simba na Yanga. Upande ulikuwa nimekaa ni upande wa Yanga, sikukaa upande wa Simba. Umeelewa? Ndio nilikuwa niko upande wa Yanga, tulikuwa tumekaa na yule mwenzangu tunapiga story tu vizuri, lakini sikuwa na mshabiki wa Simba ambaye nabishana naye yoyote.
Klabu ilitoa tamko kupitia kwa mwanasheria wake siku ya Jumapili. Aliandika ujumbe mrefu akasema anakemea vile vitendo, lakini alisema siku ya Jumatatu ambayo ni jana.